Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Sheikh Othman, ni nafasi nzuri sana tumeonana pamoja katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuna cha kukulipa isipokuwa tunakuombea dua, Mwenyezi Mungu akuzidishie ilmu na fahamu na maarifa ili upate kutuelekeza kule kunakotakiwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Shekhe, kidogo nilikuwa nataka kalima tanfauna fi dunyana wa ukhrana. Kuna dada zetu katika ukumbi au gurupu la Almuhsinat wa gurupu la Tauhid na gurupu ya Al-Umma Alislamia wanahitaji kalima min indak kama nasiha au wasia biidhnillahi taala.
Tayeb. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Nasiha kwangu kwao na kwa Waislamu wote ni kwamba wakati wetu wa leo kuna maaraka adhima shadida qawiya, wama hiya illa maarakatul ilm, na vita hivi hatuwezi kushinda kama tutabakia katika jahili na kuendelea kuwepo katika ukumbi wa ujinga milele kwa milele. Kwa hiyo natoa wito kwangu na kwa ndugu zangu Waislamu sote tufahamu kwamba innal ma'arakata ma'arakatul ilm. Lazima watu wabadilike sasa hivi, wasomeshe, wasome, wawe yatanuna bil ilmi akthar min kulli shay, kwa sababu elimu ndio kila kitu, na wao kina mama ndio waalimu wazuri sana. Wanasema al-ummu madrasa in a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyib al-a'raq, mama ndio shule. Kama takunu al-um yakunu al-walad, kwa hiyo kama takunu al-madrasa kama yakunu al-mudarris yakunu al-mudarrasu la. Kwa hiyo wao ni shule, ni walimu, ndo walezi, ndo kila kitu. Kwa hiyo watakapokuwa wanafanya sahwa na thaura ya kusomesha na kuelimisha na kuchukua umuhimu suala la elimu, bila shaka generation yetu yote itabadilika kwa ajili ya wao, sababu kila kitu leo wanawake wamechukua awfarul hadhi wan nasib, wara kulli rajulin azim imraa, behind every successful man there is a woman. Wanasema mwanamke ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nawaomba wanawake wachukue umuhimu mkubwa, wawe serious kabisa katika suala la kuwaelimisha watoto na umma mzima. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Asante.